Sana. Nilitaka nimuue kabisa mamangu.
Mtazamaji, tunaendelea kupiga story na Zia, dada wa mahali ya milioni 3, lakini mwisho wa siku mambo yote yameenda sio vile ambavyo yeye alitarajia. Tunataka tupige naye story kwa sababu mara ya mwisho tulipiga story akiwa na mama, lakini kuna vingi pengine hakutuambia kwa sababu ya kumuonea haya au aibu mama yake mzazi, kwa sababu kuna baadhi ya vitu hawezi kuongea mbele ya mama kama mtoto ambaye amefundwa na kufunzika vile vile. So tunaenda kupiga story na tega sikio lako, lakini kukumbusha kwa wewe ambaye hujasubscribe, hakikisha umesubscribe ili usipishane na yale yote ambayo mara zote nitakuwa nakuwekea, kwa sababu hapa ndio sehemu pekee ambayo utapata zile zote za muhimu updates ambazo unapaswa kuzipata. Dalazi, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Mzima?
Mzima.
Mambo yanaenda?
Safi kabisa.
Natoka siku ile.
Ni njema.
Baada ya yale yote kutokea, baba alivyorudi nyumbani mmekaa wawili, alikwambia vitu gani? Yaani alisikitika kiasi gani baada ya swala lako kuto kukamilika?
Babangu aliumia sana. Kwa sababu babangu ananipenda sana. Yaani hata mama anasema ananipenda, hanipendi kama anavyonipenda babangu. Kwa sababu mama angekuwa ananipenda, asingeniacha. Kwa baba, yani baba aliumia sana, aliongea sana babangu, nikamwonea huruma. Aliongea babangu mpaka analia kwamba ananipenda sana na yeye alihitaji kuona mahali inatolewa, shughuli inafanyika, naondoka naenda kwa mume wangu vizuri kabisa. Lakini mwisho wa siku ikatokea kama yale yaliyotokea. Ilimuumiza sana babangu.
Alikwambia maneno gani baada ya alivyorudi? Akakwambia da mwanangu, labda kuna vitu alikusihi usiwe usipanic, usifanye nini. Alikwambia nini?
Aliniambia tu yani nitulie tu, haya mambo yapo, kwa sababu ni mke wake yule anamjua mwenyewe. Kuanzia mwanzo hakuwa yuko vizuri sana, ilipelekea hadi wao kuachana. Mama alikuwa na mambo mengi. Kwa hiyo alivyokuwa amenielekeza mzee, nikaona mzee wangu kaongea ni jambo ambalo liko sahihi kabisa. Sababu akasema yani mpaka mimi kuachana na mama yako. Mama yako alikuwa ni mshirikina sana, alikuwa na mambo ya ajabu sana. Yaani ilifikia mpaka anatamani hata mimi kuniua. Na alijaribu sio mara moja au mara mbili. Alijaribu mara kibao tu kutaka kumuua. Lakini akashindwa. Na baba akaona sio vizuri kukaa na mtu ambaye anatamani kumuua. Akaona bora aachane naye, basi mwanae atamlea mwenyewe.
Naona aligoma hadi kufuata dini ya baba mama.
Alikuwa hataki kabisa. Ya, mimi nikaona kabisa huyu alifuata tu maslahi kwa babangu, ila hakuwa na lengo la kuishi na babangu kwamba ile kufa kuzikana. Yeye hilo lengo nahisi hakuwa nalo kabisa.
Mchumba wako ambaye alileta hiyo mahali ya kiasi cha shilingi milioni 3, baada ya pale labda alikutafuta, na kama alikutafuta mliongea nini au mlipanga nini?
Yeye alitoka siku ile, waliondoka baada ya jambo kuharibika, lakini akapiga simu. Tukaongea tu vizuri kwa sababu sisi hatukuwa na shida. Ila shida ilitokea kwa mama. Kwa hiyo nikamwambia na akaniambia, akaniuliza kwamba sijajua nyie mlikakaaje, maana tulipangilia tukamaliza, tukaweka mambo sawa. Leo tunakuja sisi inatokea mistake kama hii, sasa ndo inakuwaje au ndo mmefanyaje? Mbona kama ni kudhalilishana? Nikamwambia huyo ni mamangu tu, na mamangu muda mwingine yeye anakuwaga na homa yake anaumwa. Kwa hiyo anachanganyikiwaga, na hata muda ule alichanganyikiwa.
Ulimsingizia mama?
Inabidi nifanye hivyo kwa sababu ya kujiokoa na mimi angalau ni mamangu, yani ile asionekane kwamba wa ajabu. Ilibidi tu niseme mamangu yule ana ugonjwa fulani, ikifikia muda fulani anakuaga hivi, anaumwa. Basi ikawa hivyo, akasema kwa hiyo kama ndo hivyo, ama kama akiwa kapona sasa kapata nafuu tunaweza tukarudi. Nikamwambia mnaweza mkarudi, mnaruhusiwa babangu.
Okay. Mama ndo alisababisha siku yako iende vibaya. Nataka kufahamu moment ya siku ile, siku nzima, yani kwamba asubuhi unavyoamka ulikuwa unajisikiaje kwamba leo ndo nakuja kutolea mahali, mpaka pale mama alipokuja kuharibu. Siku yako ilikuwaje kwa siku ile?
Yani siku yangu ilikuwa nzuri sana. Niliamka na furaha, yani nilikuwa najisikia yani kama naenda peponi sasa ndo naiona njia ile pale. Nilikuwa najisikia vizuri sana. Ila baada ya kufikia muda ule wa mahali nayo nilikuwa najisikia vizuri kwamba leo ndo tukio linafanyika. Shoga zangu nikawatumia message, jambo linakamilika leo.
Nakuja na madera.
Yaani vijola.
Uliwashonesha sana.
Itaachaje kuwepo sare? Sare ilikuwepo, watu walishajiandaa, yani kila kitu kiwe sawa. Sema ilivyokuja kuharibika tena pale. Aisee.
Niliumia sana.
Marafiki zako uliwaambiaje sasa ili kuwa please hivi kwamba hili swala bana limeenda ndivyo sivyo, lakini sio mbaya, yani uliwa please vipi marafiki zako?
Waliongea wakaniambia, shoga yetu sasa ndo nini mmetufanyia? Watu wanakuja wanarudi mahali mnakataa, kwani mlikuwa hamjapanga au mlikuwa mmefanyaje? Nikamwambia hamna, kwa sababu hata nyie mnaelewa kuna changamoto katika familia. Kwa hiyo familia yangu ilikuwa haina ushirikiano sana kati ya baba na mama. Kwa hiyo tayari kwa sababu ya ule uwiano wao ulikuwa hauko sawa sana, wenye mawasiliano mazuri, ndio maana ilipofikia vile swala kukaa sawa, mama wakagombana kidogo na baba kwamba kwa nini hukuniambia mapema, kwa nini iko hivi? Ndio maana mama akaamua kuleta ile kuharibu. Ehe.
Unahisi mama kwa namna ambavyo alikataa mahali kwamba hii mahali nataka mwanangu aende bure tu, unahisi alifanya kwa mapenzi kwa kuharibu shughuli?
Mi naona hakuna mapenzi, ila alifanya tu kwa kuniharibia yale aliyokuwa anamfanyia baba, ile figisu figisu, roho mbaya roho mbaya, ndio alikuwa anataka kunitengenezea mimi nisifanikiwe. Baadaye kuachana na baba, sasa mimi kuniacha pale kwa babangu, akaona si tunaishi tu safi mpaka mimi nimejitunza kufikia wakati huu niolewe nipate wa kwangu, yeye akaona tu bora niharibie, kwa sababu anaona kama mimi niko upande wa baba sana, siko upande wake. Yeye alitaka tu kuniharibia basi.
Kabla ya hajaja huku au maisha mengine huku nyuma, huwa mnawasiliana na mama vizuri tu?
Mawasiliano na mama huwa ni mara chache sana. Mara chache sana. Babangu huwa hapendi, yani hapendi.
Unatamani kama ulivyojitetea hivyo kwa mume wako kwamba mama kwa na shida moja mbili tatu, je, ikitokea labda wanataka kurudi tena, mama mtamwalika tena au hiyo mtafanya siri
Mama atapewa tu taarifa.
kwamba mmeshamaliza?
Tumeshamaliza tukio, ataambiwa tu tukio limeshafanyika, mahali imeshatolewa, basi wajomba watakuwepo.
Okay. Amesema pia kwenye harusi yako kama utakuwa umekiuka vile ambavyo yeye anataka kwenye harusi yako hata kuja. Upo tayari pia kuto kumuona mama kwenye siku ya harusi yako?
Siko tayari kuacha kumuona mamangu kwenye harusi yangu, na mimi nahitaji uwepo wake sana. Nitajitahidi yani kwa kadri niwezavyo, na mimi nimuone mzazi wangu akiwepo, na mimi nikiwa nachukuliwa naondoka, na yeye awepo, nitamuomba sana.
Okay. Ulimuonea huruma kiasi gani mpenzi wako ambaye siku hiyo walimfanyia ndivyo sivyo? Yaani uliumia kiasi gani?
Yani niliumia, yani kwa kiasi kikubwa sana niliona moyo wangu umepata pengo, yani kama una kidonda, yani jambo ambalo nikilikumbuka, yani ni kama mtu ananitonesha kwenye kovu, yani naumia sana, yani naumia sana.
Ulitamani ufanye nini kwa muda huo?
Yani kwa muda ule kwa kweli nilitamani hata nimuue mama yangu ili angalau tu nibaki na amani yangu, labda waliobaki wataniruhusu kwa amani kuliko mama anavyonifanyia. Niliumia sana, nilitaka nimuue kabisa mama yangu.
Hivi uliwekwa mwali siku ngapi? Siku nyingi.
Siku nyingi sana.
Okay. Unahisi yale uliyofundishwa afu leo hii anaendelea kuharibika hivyo, mguu wako haiko vizuri kiasi hicho au naye mchawi?
Amna, sitaona kwamba mchawi, ila sasa mchawi naona kama yuko nyumbani kwangu, sio kwa kungwi. Hapana.
Na sisi tunashukuru sana bwana, pole. Tunaamini kila kitu kitakuwa cha heri na mambo yatakuwa vizuri.
Haya, asante.
Mtazamaji, tulikuwa na bidada hapa ambaye pengine umesikia yale yote ambayo yalikuwa yanaendelea. Kisha umesubscribe na kupenda, na nikutakia wakati mwema. Bye bye.